Hii stadium ambayo ilikuwa inajengwa na county government, sasa aniwachie mimi nimjenge, nimalize, na mimi nataka nanielewa. Sikizeni bwana, si tumecheza hapa fainali leo mahali hii stadium bado watu wanapigwa na jua huko, mvua ikinyesha iko shida, lakini mimi nataka niwaeleze, this is the last time tunacheza mpira katika kiwanja ambayo haina canopy, ambayo haijamalizika. Kabla ya Disemba mimi nitakuwa nimekamilisha uwanja huu na itakuwa uwanja mkubwa sana katika Western Kenya. Nyinyi mnanielewa? This will be a 25,000 seater stadium, the largest in Western Kenya. Inashinda ile ya Bungoma, inashinda ile ya Homa Bay, inashinda ya Kisumu, inashinda ya Eldoret. Hii ya Kakamega ndio itakuwa the largest stadium in Western Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na tayari nimempatia ilani yule contractor. Nimemwambia asipotengeneza hii haraka haraka, mimi nitamwambia aende atafute kazi ingine. Tunaelewana? Kwa hivyo, I have committed 1.4 billion shillings to complete this stadium, and it is going to be complete before December this year. Tunaelewana bwana? Si mnajua tuko na mchezo ya AFCON 2027. Kwani mnafikiri hiyo mchezo itachezwa wapi? Eh? Kwanza ile Talanta Stadium ambayo nimesema ibadilishwe jina iitwe Raila Odinga International Stadium. Tutakamilisha hii Januari. This January it will be complete. Nyinyi mnanielewa? Na tutaanza kutumia tukingojea 2027 tuweze kutumia katika michezo ile ya AFCON. Na sio hiyo stadium peke yake. Tunajenga stadium 21 kwa sababu vijana wetu wa Kenya tunataka kuhakikisha kwamba ile talanta wako naye ya kimichezo ya aina mbalimbali tuweze kuwasaidia kuwe na sports infrastructure so that we can tap into the talents and the knowledge and expertise of the young people of Kenya, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Tunaelewana jameni? Hii Kakamega, mimi nataka mnisikize vizuri. Hii Kakamega imechelewa na maendeleo miaka nyingi, na nimesema kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Kakamega itakuwa katikati ya maendeleo tukisonga mbele. Mnanielewa? Na ndio sababu mkiona budget ya serikali tumeweka pesa Kakamega bilioni 35 mwaka huu. 35 billion shillings, the largest investment of government resources in the history of Kakamega County. Tumeweka katika Kakamega County hii. Hapa tumeweka 1.4 billion. Kule kwa airport tumeweka milioni 400. Hapa kwa hospital yenu referral 6 tumeweka another 1 billion shillings. Housing tumeweka 15 billion. Mambo ya masoko, tunajenga soko 20 mpya, tumeweka 2.5 billion. Tunajenga hostels ya vijana wa Kakamega County, wa Kenya Medical Training Center, ya hapa university yetu ya Masinde Muliro, ya wanafunzi 10,000, na tumeweka shilingi bilioni 3.5 kufanya hiyo kazi. And tumeweka pesa nyingi kwa barabara, tumeweka pesa nyingi kwa stima, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kakamega, Kakamega haitabaki nyuma tena tukienda mbele. Nyinyi mnanielewa? Kakamega hoye! Kakamega hoye!
Oye!
Na ndio nimesema, na mimi nataka nirudia, tarehe 1 2026, kila kiongozi ambaye amepata nafasi ya kuongoza lazima atoe track record yake.